It's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yaani hapa naongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Jambo la msingi na la sekondari, usahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, maana kunifollow hautapungukiwa kitu, lakini pia utakuwa tunapata kuweka ukaribu mi na wewe, unakuwa unajua kila kitu ambacho nitakachoweza kukipandisha kwenye kurasa zangu za kijamii, aidha ziwe masuala ya trending na masuala mengine yote. Lakini jambo jingine ambalo ni perfect zaidi, inaweza mimi usinipe followers yako, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii kama tnc.tz, Facebook, Instagram, kote unaweza kutupata kama tnctz.tz, ambapo mpaka TikTok kote unaweza kutupata kama hivyo. Lakini sasa story niliyokuwepo nayo hapa leo mezani inamhusu Pastor Tony, mchungaji Tony. Ni moja kati ya wachungaji ambao wanaishi maisha ya kifahari sana, licha ya kuweza kuhubiri na kuweza kuwatangazia watu jina la Mwenyezi Mungu na kuweza kuwatibu watu mbalimbali, lakini amekuwa akitrendi hivi karibuni mitandaoni kutokana na alichokisema mke wake. Na kitu chenyewe ambacho alichokisema mke wake ni kuna siku walikaa nyumbani na gesi iliisha, akashindwa kumwambia mumewe, lakini akaogopa kuweza kutoa pesa, lakini badala yake akaamua kuipulizia ile gesi, pamoja na kuipulizia then gesi ikarudi. Sasa baada ya kuweza hivyo, vilitokea vitu vingi sana. Nitakuwekea hapo clip upate kuona kwanza, then nije kukuelezea vyote ambavyo vilivyotokea.
Gesi ilikuwa imeisha, imeisha kabisa gesi, na akaona kabisa natia huruma, kwa sababu naogopa kumwombea, kwa sababu unajua unamuona kabisa huyu mtu hana. Alichukua watu wa Mungu ile bomba akaipulizia pumzi, ikajaa gesi, tukapika wiki 2.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Sasa baada ya hii clip vikazuka vihoja vingi sana, walio wengi wakawa wanauliza vipi huyu mke wa mchungaji anatuchukuliaje, kitu kama hivi. Si unajua tena wabongo wamekuwa sasa hivi kidogo comedian, yani masuala yote ya comedies yanakuwa ni mengi, kwa sababu sidhani kama hata mmoja alikuwepo endapo Pastor Tony anaweza kupulizia hiyo gesi na kuweza kufanikiwa gesi kurudi na kuendelea na shughuli zake. Sasa baadaye zika trend video nyingi sana, kila mtu akawa anaigiza, kina Stan Bakora, kina Mwijaku, nani wote wakawa wanaigiza kwamba wanaenda na wanawake mbalimbali maarufu wanaigiza wanaenda kumfuata Pastor Tony na kuweza kupuliziwa hiyo mitungi ili gesi irudi asitoe pesa. Sasa kitu ambacho kilichoshangaza walio wengi ni replay ya Pastor Tony ambayo hata kwa upande wangu mimi sidhani kama ni replay sahihi, kwa sababu yeye ni mchungaji na yeye ni mtu ambaye anatakiwa asimame kwenye misimamo yake. Kwa upande wangu mimi nahisi ilitakiwa aidha akae kimya, aendelee kuhubiri kanisani na kuwahubiria wale watu ambao anawahubiria siku zote, anaowatibu kwa jina la Mungu. Hiyo ndo kazi ambayo Mwenyezi Mungu alombariki, alitakiwa aendelee nayo hiyo na sio kuanza kubishana na waliokuwa mitandaoni. Alitoa kauli moja ambayo ikisema kwamba sisi tunamuomba Mungu ili tuweze kufanikiwa vitu vyetu, ila hatuuzi miili yetu ili tuweze kufanikiwa vitu vyetu. Kauli ambayo kwa upande wa mchungaji kuweza kutoa kauli kama hiyo haijakaa vizuri sana, tena ameweza kuitoa kanisani, kwa sababu kwa upande wangu mimi najua aidha awe mchungaji aidha awe shehe, wamebarikiwa kuja kutuhimiza sisi tutoke huku tulipo turudi kumwabudia Mwenyezi Mungu na sio kuanza kudhihaki. Acha nikuachie kwanza usikilize anachokiongea, then we will come back again and finish.
Kwetu sisi is weird. Praying for gas is weird. Hey, it's weird yani. Ametuonaje? Sisi tunaomba kwa ajili ya gesi, dada yangu, wewe unajiuza ili upate gesi, sisi tunaomba. Yani mtumishi ametuonaje? Ametuona sisi kama wajinga. We don't have to sell our bodies. We pray to get it. Wewe unajiuza ili upate. Sisi tunaomba ili tupate. Tukiomba kwamba Mungu atupe gesi. Yani, it's weird. It's weird kwa sababu sio staili yako. Lakini wewe kuuza mwili wako it's not weird. Kulala na mume wa mtu ili upate hela it's not weird. Ila mama Piti mume wake kuombea gesi it's weird. Kwenda huko.
Next time, rafiki yako ofisini, sijui jirani yako, anakwambia mchungaji wenu nasikia kaombea gesi, mwambie hivi, bora yeye aliombea gesi na mke wake, wewe unajiuza ili upate chakula. Hao wote wengi wao mliowaona wametuposti hao, wengi wao. Ninawaambia mimi Mungu ni shahidi, na wakitaka kutoa ushahidi tutatoa. Wako DM wanaomba hela. We respect them enough to keep quiet. Hela unaona haitoshi kwenye jambo lako, you could kneel down and ask God. Ila sasa kinachofanywa inaonekana miujiza inadhalilishwa ili ionekane kwamba sio kitu cha kweli na haiwezekani. Kwa hiyo nyinyi msilolijua ni hili. Nini msilolijua ni hili? Sikiza. Unajua ninachokifanya hapa? Mwingine anaweza akahisi mbona Pastor ni mshari. Ni mshari kweli. When it comes to gospel, ni mshari kweli. Kama jambo dogo namna hii imekuwa ni surprise kwao Yesu kufanya, ni lipi kubwa utakalo expect sasa Yesu kufanya? Wale ambao mmekuwa mkihudhuria hapa muda mrefu, you remember how many testimonies you are giving here about us giving cars away. So my wife didn't lie. When we say we have a lot of cars, si kwamba tulienda kununua zote. People are bringing us gifts. People, they just love us. Mimi nimekwambia hivi, nao wazee wananipendaga tu. They Tony George kwa gari. They are just there. Last year alone, we gave more than 5 cars away. It's not about
Kama ulivyoweza kumsikia hapo, ameongea masuala mengi sana na ikiwemo akiongelea hilo swala. Sasa kitu ambacho walio wengi sidhani kama walikuwa wana imani au walikuwa wanadhani kwamba huenda Pastor Tony akaweza akareplay kama hivi. Kwa upande wangu mimi nilidhani atapita, ataachana nayo na atapuuzia, kwa sababu wapo mapasta wengi kama Mwamposa alishafanyiwa dhihaki nyingi sana, lakini still akawa yupo cool, anaendelea na shughuli zake za kuweza kuwahubiria watu pamoja na kuwatoa kule walipo na kuwaleta Mwenyezi Mungu alipo na kuweza kuwaponya yale matatizo yao yote ambayo wanayopitia, lakini sio kuanza kubishana na wale content creator wale ambao wa mitandaoni, kisa tu kauli ambayo aliosema mama mchungaji. Ulikuwa nami _Yusuf23, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia unaweza ukatudondoshea komenti yako hapo chini kutupa mwelekezo wako, wewe unahisi alichokifanya Pastor Tony ni sahihi au sio sahihi kwa upande wake yeye, kwa sababu yeye ni mchungaji ambaye ni kioo wa watu wengi. Utatudondoshea comment hapo. Ulikuwa nami _Yusuf23. See you until the next time.